Mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, nipo Temeke mwisho, mtaa wa Ngarambe. Nafikiri mtaa ni mtaa wa gereji gereji hivi, watu wanatengeneza magari na nini na nini na wanauza spare za magari pia. Kipindi ni mjadala na nipo mtaani kwa ajili ya kuwahoji watu, kuhojiana nao na kuchukua maoni yao kuhusiana na mada yetu inayosema kuna haja ya mashabiki wa soka kugombana na kutukanana.
Mfumo wa soka yenyewe, ukishasema neno soka maana yake ni burudani. Sasa kitu kinachoitwa burudani hakiwezi kuwa na kero ndani yake. Kwa hiyo soka limebeba wigo mpana sana kitu kinachoitwa burudani. Burudani kitu ambacho sehemu yote yenye burudani sehemu ambayo ina amani. Kwa hiyo matusi, kwa hiyo sehemu kuna matusi, hiyo sehemu haina amani. Ile ukiona sehemu ambayo ina burudani, hiyo ni sehemu ina amani. Kwa hiyo soka asili yake ni amani. Kwa hiyo haina haja ya kutukanana.
Unadhani nini hasa chanzo cha haya matusi na ugomvi katika soka?
Kuruhusu kuingiza porojo kwenye mambo ya msingi. Yaani unapozungumzia swala la soka, watu wangezungumzia uhalisia wa soka. Wamechukua utani wakaingiza na masihara. Yaani utani wa Simba na Yanga upo kama utani ule wa jadi. Lakini sasa watu wamebadilisha kwenye yale mambo yao ya kibiashara. Yaani sasa hivi kilichofanyika ni kwamba wasemaji wetu wa soka nao sasa wanatengeneza yaani viewers wengi ili nao waweze kufanya biashara ya matangazo ya biashara zao binafsi. Wanapataje hao watu? Wanatengeneza porojo ambazo zinawasaidia watu wawafuatilie kutoka kwenye mambo ya soka wanaingia kwenye mambo ya kibiashara binafsi. Hilo ndio sababu yake, hamna sababu nyingine. Wadau wengi wakija wana kwa mfano napenda kumzungumza labda wazungumzaji wa Simba na Yanga na Azam ambao wanakuwa wanafuatiliwa sana. Hawa lengo lao kubwa hasa wapate matangazo mengi ya kibiashara ambayo watu wengi wanawafuatilia. Kila leo alikama mposti nini? Sio Ahmed Ally mposti nini? Si Ubwe mposti nini? Kwa hiyo inasababisha mwisho wa siku wao wenyewe kwa wenyewe mambo yao ya kibiashara wanaingiza kwenye soka. Lakini msingi wa soka sisi kidogo umri umeenda kidogo, tumefuatilia mambo ya mpira wa Simba na Yanga siku nyingi sana. Miaka hiyo kina Mwalimu Mapema cheza mpira kwa mpira ukiisha tunashangilia majumbani kwa watu na nini, maisha yanaendelea. Tulikuwa hivyo. Lakini sasa hivi Simba na Yanga tena imekuwa vitu viwili tofauti tena kutokana na wasemaji wetu.
Kwa hiyo sasa mpira sasa hivi umekuwa ni uhasama badala ya utani.
Sio baadhi hawa watu ambao tumewapa kusemea mpira. Yaani mimi nitegemea kwamba kutokana na ukuaji wa soka letu jinsi ulivyo, basi hata uzungumzaji wetu wa watu wa hamasa ungekuwa mkubwa kutokana na ubora wa ligi yetu ulivyo. Jana tumeangalia tumepata ligi yetu ina ubora ni nafasi ya 4 kwa ubora Afrika.
Yeah.
Kwa nitegemea kwamba ubora huo uliozungumziwa Afrika, hata wazungumzaji wao nao pia ungepo ubora ule wa hadhi wa ligi ya ubora wetu kama ipo nafasi fulani. Lakini imekuwa tofauti. Ile miaka ya 90 ligi yetu ilikuwa sio ya 100 na ngapi huko, ilikuwa na utani wa jadi. Sasa hivi ligi yetu inafahamika duniani, ni 57 duniani, sio kitu kidogo. Sawa, kitu kikubwa sana.
Kikubwa.
Nitegemea kutakuwa na ubora hata wa uzungumzaji, wa utoaji wa taarifa. Yaani unapozifikia taarifa kwa wadau wa soka, wanazipokeaje? Leo hii mtu kama rais hawezi kusikiliza habari za msemaji wa Yanga au wa Simba, anawaita hata kwa ajili ya porojo. Sasa wanatoka kwenye uhalisia wa mambo ya mpira.
Hali imeanza kuwa mbaya. Ukitazama juzi kulitokea ugomvi uwanja wa Taifa pale baada ya mechi ya Yanga na MC Alger, mashabiki wa Simba na Yanga walipigana. Unadhani sasa serikali inatakiwa kuingilia kati juu ya swala hili?
Japo anasemaga serikali hairuhusiwi kuingilia swala la michezo, lakini inapotokea swala la ulinzi na usalama, serikali moja kwa moja lazima ingie. Hilo halina mjadala. Kwa sababu madhara yangetokea pale, watu wangewasha moto, wangejeruhiana watu, ile sio soka tena. Ule ni uharibifu, uvunjifu wa amani. Nakumbuka ule uwanja una gharama kubwa sana. Ni pesa zetu wa Tanzania tumelipa, tumeweka pale, kodi zetu zimeingia pale. Kwa lazima tulinde mali zetu ambazo tayari tumeshazipata kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Unawashauri nini sasa mashabiki ambao fikra zao zimekaa kwenye ugomvi, zimekaa kwenye matusi badala ya utani wa jadi?
Tuwe washabiki wa mpira, tusiwe na watu wa porojo. Na mimi nafikiri bodi ya ligi ili jambo la kuchukua nidhamu kwa wasemaji hawa ni yaani nafikiri alifunga tu Manara, lakini hao wengine naona kama porojo zimekuwa nyingi sana. Nafikiri wangefanya action kidogo ili kuwe na discipline, kwa sababu chanzo kikubwa cha vurugu za washabiki kutokana na nini ni hao wasemaji wetu ambao tumewamini kwa pale mbele, hamna lingine.
Kwa hiyo wasemaji ndo chanzo cha ugomvi na uvurugu na ngumi.
Wametoka yani, unapozungumzia Makonde na Mzaramo kutoka wanabishana, unaweza kusema watapigana muda wote, lakini ndivyo asili yao, hata kuwa na asili gani. Lakini mfumo wa sasa wa Simba na Yanga umetoka kwenye ule utani wa jadi wa Simba na Yanga, unaingizwa kibiashara binafsi kati ya mtu na mtu. Shida ndio hiyo tu.
Kwa ina maana wale kuna maneno wanaongea hawajui kwamba yana madhara, lakini nia yao kubwa ni kutengeneza biashara zao.
Hilo ndio tatizo lililopo. Hilo tu. Wakiliacha kusema kama kazi yako ni biashara labda ya mpira, zungumzia mpira. Usitangaze biashara, tangaza biashara zako kwenye TV yako, ingia online huko na nini, lakini kuna mambo ya swala la taasisi fulani, zungumzia taasisi. Mambo yako binafsi yaache.
Mpira wetu bado ungeendelea kuwa juu sana.
Umepata nafasi ya kuongea hapa. Unamwambia nini Ally Kamwe, unamwambia nini Ahmed Ally ambao ndio wanahabari wa hizi timu?
Ahmed Ally ni makonde mwenzangu, sisi tunatoka kijiji kimoja mimi na yeye. Ally Kamwe nakumbuka zamani wakati yupo Azam, alikuwa ni mchambuzi mzuri sana wa soka. Naona anatoka kwenye tasnia yake ambayo alikuwa ameisomea, sasa hivi anaingia kwenye mambo ya uporojo. Warudi. Mimi ni mwana Yanga. Ni mwana Yanga sana na nina kadi kabisa. Turudi kwenye uhalisia wa Yanga yetu. Na ndio maana leo unapozungumzia soka, unawashawishi washabiki leo waje uwanjani ukawapa porojo nyingi sana. Ya mtu akiwa matokeo negative, madhara yake yanakuwa ni makubwa tayari, kwa sababu tayari ushatengeneza kitu ambacho ulikitengeneza kwa faida leo bila kuangalia na kesho.
Yaani unakuwa umewaaminisha wale mashabiki kwamba lazima mshinde.
Lazima ifanyike hichi. Kwa inapotokea tofauti, likitokea jambo lingine tena, kukuamini tena inakuwa ni shida sana. Sasa sababu kubwa ndio hiyo tu. Kwa hiyo nawaomba sana. Hawa ni watu ambao tunawapenda sana, tunafuatilia mambo yao, lakini waende kwenye uhalisia wa soka letu jinsi lilivyo. Ligi ya Tanzania hivi shekhe inafuatiliwa duniani kote. Kote. Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Mandanje.
Bwana anaitwa Idrisa Mandanji na hapa ndo ofisini kwake hapa.
Ni kwangu.
Hapa ndo ofisini kwake, yupo Temeke, mtaa wa mtaa Ngarambe.
Ngarambe.
Hapa yeye anahusika na uuzaji wa spare za magari. Bwana, tuma salamu kwa watu watatu.
Kwanza kwa wafanyabiashara zangu wote wa mtaa wa Ngarambe. Hao ndio watu ambao ni familia yangu ambayo kwa kweli tupo siku zote. Hao ndo sehemu ya maisha yangu. Pili, wazazi wangu, nashukuru alhamdulillah wako hai. Mzee Mandanje pamoja na Sheikh Zuhura pamoja na mashabiki wote wa Simba na Yanga na wapenda mchezo kwa ujumla.
Bwana, asanteni sana mpaka wakati mwingine.
Naitwa Fahmi Salum Kitunwike. Mimi ni mshabiki natoka Kilwa.
Unatokea wapi? Ah, Kilwa. Ila kwa hapa Dar es Salaam unaishi Temeke.
Naishi Sabasaba Mbagala.
Ah, Sabasaba Mbagala. Ila hapa Temeke upo kikazi.
Nipo kikazi kama unavyonikuta hapa, ulivyonikuta kwenye harakati zangu hapa.
Kuna swala ambalo nataka nikuulize, naomba tusaidiane mimi na wewe sasa.
Sasa.
Umeona bwana? Kuna haja ya mashabiki wa soka ama mashabiki wa mpira kutukanana na kugombana?
Hapana.
Kwa nini?
Kwanza jambo hilo sio zuri kwa Simba na Yanga, yani kwa jambo la kusema labda kutukanana au kupigana sio zuri. Sisi ni watani. Kwa hata kama maneno kikukera, sio kusema labda mwenzio umpige, yani inatakiwa wewe ufanye vizuri ndio ili na wewe tena umtambie yule mtani wako.
Wale mashabiki ambao wanapenda ugomvi na vurugu, wewe unawapa ushauri gani?
Mimi kwa kweli sina cha kuwapa.
Kwa waendelee tu na ugomvi na vurugu.
Yaani kwa kweli sina cha kuwashauri.
Kwa hata waache basi.
Waache tu, mimi nachowashauri waache tu ugomvi.
Kwa sababu sio mzuri.
Sio mzuri.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Mshabiki wa Yanga anapokutania, unagombana naye na kupigana naye?
Hapana.
Kwa nini?
Nabishana naye mpaka mwisho, sio kupigana naye.
Kwa sababu
Taposhindwa basi nimeshindwa.
mpira ni mchezo wa burudani, sawa? Unawaambia nini Watanzania na wale watu wote ambao wanapenda kugombana, wanapenda kutukanana kwa sababu ya mpira?
Kwa kweli mimi nachowashauri hilo jambo sio zuri, waache. Nachowashauri mimi.
Asante sana. Bwana, nilikuwa hapo na Kitumwike kutoka Temeke mpaka wakati mwingine tena.
Mtaa Ngarambe.
Kitumwike nani?
Yaani hapa Temeke mtaa Ngarambe ulipokuwepo.
Ah, mtaa wa Ngarambe.